Hiyo ukilala ukaijiliwa na mtu aliyekufa akakwambia hiyo biashara unayotaka kuianzisha haina kheri na wewe, haya ni maneno ya kweli na ni ya uhakika. Kama unaweza tu swali istikhara rakaa mbili, pia umtake ushauri Mungu. Ikiwa wewe umelala kisha ukaja kuambiwa fulani si mtu mzuri, chukua tahadhari, atakufanyia jambo fulani, usifanye fitna, wewe fuatilia, chukua tahadhari kweli. Kwa hiyo unapoambiwa jambo na marehemu kwenye ndoto, jua kwamba maneno hayo ni ya ukweli, maneno hayo ni ya uhakika. Liannahum fi dari lhaqi, kwa kuwa wao wako kwenye nyumba ya haki, wa nahnu fi dari lbatili, na sisi tuko katika nyumba ya batili. Lakini pia marehemu zetu huenda wakatueleza maneno mazuri yanayobashiri mafanikio, lakini tumekaa kuyangojea hayo mafanikio mpaka sasa hatujayapata. Ndio tunarudi pale pale, kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi au vipingamizi vya kishaitani vinavyoweza kukaa katikati yako wewe na mafanikio uliyoyaota, uliyoyaona kupitia ndoto. Huenda umemuona mtu alokufa kakueleza maneno yanayobashiri kheri, yanayobashiri mafanikio. Sasa njia pekee kuondosha vipingamizi hivi ni dua. Siku zote huwa tunaimba wimbo kwamba dua ni silaha ya muumini, shabaha yake inalenga wala haikosei. Wimbo huu umekuwa ni maarufu sana, umekosa ngoma na wanenguaji. Dua tu, jitahidi uhudhurie katika dua ya hawasu ya ndoto, dua ambayo tunakwenda kuisoma tarehe 1 ya mwezi huu, ya mwezi wa pili mwaka wa 2026.